Diamond anamwogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamwogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndo hiyo. Yaani hiyo ndo habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bana, tumepata nafasi kubwa kabisa ya kuzungumza na dansa mrembo Maua ambayo yamekuwa akipendezesha kwenye video za Wasafi. Mambo vipi?
Poa.
Naona unyamwezi sana.
Yeah, mi ni Mnyamwezi always, watu wanajua kama mi Mnyamwezi, wanajua kwa jina la Agnes Kilapi. Agnes Kilapi ni Mnyamwezi, hamna Mnyamwezi kama mimi katika madansa.
Okay, ni kitu gani ambacho unazingatia pale unapoenda kwenye kabati lako? Unatumia muda gani kuhakikisha kwamba umekaa na ukapendeza?
Naweza nikatumia hata lisali moja kukagua kwanza nguo zangu na kuangalia leo nivae vipi, nitoke vipi.
Okay, tumekushuhudia sana unaonekana kwenye video nyingi sana za WCB, video za Diamond, Zuchu, umekuwa ukionekana sana. Inakupa wakati gani ama unapata wakati mgumu kufanya kazi na Zuchu pamoja na Diamond?
Hapana, lakini inategemea. Sometimes unajua tena mabosi wanataka uishi nao, lakini kila kitu kinaenda sawa.
Kwenye video ambazo umefanya kazi na mwanamuziki Diamond, ni video gani ambayo ilikupa ugumu kuona kwamba da staili fulani ya kucheza hii ilikupa wakati mgumu sana kuizoea?
Hapana, hamna. Mi ni dancer mzuri, kwa hiyo kila kitu kwangu nakiona sawa. Hamna kitu kigumu wala kitu ambacho kinanipa changamoto katika style za kucheza. Yaani niko fresh kila sehemu.
Ni dancer gani ambayo unamhofia hapa Tanzania?
Hamna dancer ninayemhofia, lakini namkubali Angel Nyigu.
Unamkubali Angel Nyigu?
Eh.
Au kwa sababu ni rafiki yako?
Ukiachana na rafiki yangu ni msichana ambaye anajituma sana. Yaani ukiachana na urafiki ni msichana ambaye anajituma, anapenda vitu vinyoke na anapenda usawa wa kila mtu. Siwezi kumsemea vibaya kwa upande wangu. Ukiachana kwa naye, yani ni rafiki yangu ni muda mrefu sana, yani tokea tuko wadogo. Lakini mpaka sasa hivi ni mtu wangu wa karibu, japokuwa mimi niko kwa Mbosso, yeye yuko kwa Zuchu. Si umenielewa? Lakini ni msichana ambaye anajituma always, Mwenyezi Mungu sasa hivi anamjalia kila kitu kinanyoka.
Angel anakuambia kwamba hapa Tanzania hakuna dansa yoyote wa kike ambaye anamtisha. Unazungumziaje kauli ya Angel Nyigu?
Inategemea kwa upande wake. Unajua kujituma ndo kukugea wewe nguvu na juhudi za kufanya kitu. Mtu huwezi ukajisifia wakati unaona mtu mwingine anafanya kizuri. Kwa hiyo kama wewe mtu unafanya vizuri basi unajikubali wewe mwenyewe kwanza, afu watu wengine ndo anafuata. Kwa hiyo ana haki ya kujikubali yeye kwanza kwa sababu ni mtu ambaye anajituma na kila mtu anajua kama Angel ni mtu wa design gani na anajituma kwa design gani, but Nyigu atabaki kuwa Nyigu.
Okay, nimeona mmekuwa mkiandaa staili nyingi sana za dance, sawa, na zimekuwa zikitumika kwenye nyimbo kubwa, lakini hampewi credit kwamba staili fulani iliandaliwa na msanii fulani na dansa fulani. Unafikiri kwa nini?
Ni changamoto tu ambazo tunakutana nazo, lakini kila kitu kinakuwa sawa. Kwa sababu sisi madansa yuko hivi, tuna share idea. Kwa Angel anaweza akatoa kitu fulani, mimi nikatoa kitu fulani, au Poshi anaweza akatoa kitu fulani, au Kili, tukashare idea. Ndio maana ugumu unatokea pale kusema nani katunga hii kitu, lakini tuna share vitu kote kwa pamoja, kinatokea kitu kizuri.
Ni changamoto gani ambazo unazipitia ukiwa kama binti wa kike kwenye kazi yako ya dance? Hakuna msanii akatamani da hiki kiuno bana?
Changamoto kama hizo hazikosekani bro. Oya, mabraza wanaelewa, si unyama, mtu unajeka fresh Mnyamwezi nini, upo kwa msanii mkubwa, lazima aelewe.
Okay, ni msanii gani ambaye wewe anakuvutia zaidi kwamba ukifanya naye kazi unaona kama da ni poa zaidi?
Diamond Platnumz.
Kwa nini Diamond analipa vizuri?
Yeah.
Wewe unafuata mkwanja mama?
Hamna, na tunaishi naye kama brother, ukiachana na ubosi. Alafu tumemzoea miaka mingi tunafanya naye kazi. Mwaka kama wa 7 sasa hivi nafanya kazi na Diamond.
Na mara nyingi sana mko karibu sana na upande wa WCB. Haufikiri kwamba hii labda pengine inawanyima adili kwa upande mwingine, kwa sababu saizi muziki umekuwa na timu timu?
Ya, madili tunanyimwa. Inafikaga kipindi madili tunanyimwa, anaonekana kabisa huyu yuko WCB.
Kazi hii usiasipewe. Yaani unajua tena mabifu yanatuchanganya mpaka sisi sometime tunakosa riziki, lakini bosi wetu utawala, fanyeni kazi sehemu yoyote. Ila wale ambao wanapewa utawala kufanya kazi na sisi ndo wanatubagua.
Tumeshuhudia Angel ameandaa class yake, anafanya vizuri na saizi inaonekana ni miongoni mwa dancer ambaye ana shavu dodo, anaingiza mkwanja mrefu. Vipi kwa upande wako kufanya idea kama aliyokuwa nayo Angel?
Aisee, mimi na biashara yangu na saluni ya dread, ukiachana na dancing na saluni ya dread ya kwangu mwenyewe Kilapi Dreadlock. Napatikana Magomeni kanisani opposite na kwa Sharobalo wa Instagram. Ni saluni yangu ambayo nina mwaka wa 3 sasa hivi tokea nifungue kwa sababu ya dance. Yeah. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, nikikosa huko kwenye dance, kwenye saluni yangu naingiza. Kwa hiyo mimi nina saluni kubwa, ukiachana na ndugu yangu ana dance class yake, mimi pia na saluni. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Unazungumziaje harakati za rafiki yako Angel Nyigu? Unazizungumziaje kutoka mtaani? Nafikiri yeye, wewe ulianza muda mrefu, Angel tumeanza kumuona juzi juzi. Unazungumziaje mpaka kufika hapa alipo?
Mwenyezi Mungu anamsaidia sana kwa sababu yapo magumu ambayo anapitia na anazidi kupitia. Ndio maana sometimes anakimbia hadi interview zenyewe, si unajua? Kwa hiyo mpaka hapo alipofikia hamna mtu ambaye anaacha kumwamini. Sasa hivi watu wanamwamini na wanamsikiliza pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajituma muda mrefu sana.
Okay, naamini utakuwa kwenye mahusiano na picha zile jinsi ambavyo zinasambaa mnaonekana yani kiuno kimepinda afu Mnyamwezi Simba ameshikilia. Vipi boyfriend wako anavumilia?
Itabidi azoe kwa sababu ndo kazi yangu. Amenikuta kwenye hii kazi na ataniacha kwenye hii kazi. Nafika stage kutafuta riziki kupo kwa design nyingi bro. Kwa hiyo kama umenikubali mimi, nikubali na kila kitu changu. Kikubwa tu sikuzingui. Natakiwa ushukuru hilo.
Msanii gani ambaye unapenda kidogo ukicheza naye unaona hapa fresh?
Diamond na Mbosso Khan.
Mbosso gani? Anashikilia sana. Shukrani sana.
Asante bro.
Hapo.
Poa.
Eje tuzungumze basi.
Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi, kuna watu walimuita majina yote mazuri, lakini sasa hivi hata salamu hawanipi. Lakini mimi naamini Mungu yupo. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu. Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Acha, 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 acha. Talent Kinata MC. Hati don't let me go. If you my baby, you love me forever. If you wanna go, my heart you breaking me down. Don't let me go. If you my baby, you love me forever. If you wanna go, my heart you breaking me down. My baby you breaking me down. Sweet you breaking me down. My baby you breaking me down forever. Yes, talenti hapa Kinata MC. Naangalia PTV Tanzania. Shout out.